Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwanza tunabudi kumshukuru Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutuwezesha kuwa na afya, uhai ni neema kubwa sana na utukufu ni wake Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo napenda nizungumze kitu kimoja. Nini maana ya sharifu? Sharifu man sharafa nafsahu huwa sharifu. Mwenye kuitukuza nafsi yake huyo atakuwa ni sharifu. Maana yake sisi wote tunasema wenye kutukuza nafsi. Wewe unapoitukuza nafsi yako kwa ajili ya Mungu unaweza ukawa sharifu. Man sharafa nafsahu amekuwa ni sharifu. Mwenye kuitukuza nafsi yake yeye ni sharifu. Masharifu wako wengi sana. Unapokwenda katika nchi ya Kenya, katika maeneo ya Lamu, utakuta kuna masharifu wengi sana, sharifu wanaotokana na koo katika familia, lakini wapo sharifu ambao katika koo hizo asili yao wengine wametoka maeneo mbalimbali, wengine wametoka Yemen, wengine wametoka katika nchi mbalimbali za Kiarabu. Ndugu zangu, tunapozungumzia neno sharifu, sasa hivi kumekuwa na madimbi ya baadhi ya vijana wengi sana ambao wamekurupuka na kuingia katika madimbi ya utapeli na wamekuwa wakitumia majina ya watu. Mfano, jina langu naitwa Hussein Muhammad Msopa, jina maarufu utasema Sharifu Majini. Sharifu bimana kwa ajili ya ile kazi tunayoifanya ya kuwatoa majini, haswa majini wabaya, Subiani, Makata, Samsuri, Zengefuri, Ifritu minal jini na wengineo. Lakini hawa ambao ninaowazungumza ni wale ambao wamekuwa wakifanya mikutano sehemu mbalimbali, na baada ya kufanya mikutano sehemu mbalimbali wamekuwa wakitumia jina la Sharifu, na wengine wamekuwa wakiwauzia watu dawa. Ziko dawa ambazo zinasaidia watu, ziko dawa ambazo hazisaidii watu, lakini kuna wengine ambao wamekuwa wakiingia katika mitandao ya kijamii na wamekuwa wakitumia jina la Sharifu. Haswa nazungumzia kwa upande wangu, wamekuwa wakitumia Sharifu Majini, wamekuwa wakitapeli watu maeneo mbalimbali duniani, Amerika, Asia, Afrika, wakitoa namba zao na saa nyingine wakichukua hata picha zetu. Sasa nakutahadharisheni, si kila unayemuona katika mtandao au kila namba unaiona katika mtandao wewe ukalazimika kutuma pesa katika hiyo namba. Utakapoibiwa, maana yake nafsi yako itakuwa imependa. Na mwanadamu akishaibiwa, baadaye sasa ndo anarudi kwako, anakupigia simu. Sasa unamuuliza, mbona umenipigia umenipata wakati unatuma pesa? Ina maana ukujua kwamba kuna namba nyingine? Sasa hivi madimbi ya matapeli ni wengi wanaotumia tiba. Watu wanatumia tiba katika kuwaibia watu. Watu wanatumia tiba katika kuwatapeli watu. Wamekuwa wakitumia watu wengi majina ya mashehe, wengine wanatumia majina hata ya viongozi katika wizi, wengine wanatumia hata majina ya hata wachungaji katika wizi wanatumia. Lakini mtu anaweka picha ya mtu mwingine alafu namba anaweka ya kwake. Namba zangu Sharifu Majini ni mbili tu, ni 0715 58 15 52 na 071 0754 58 15 52. Kama utatumia namba mbili tofauti na hizo, ukienda kwa mtu mwingine ukatuma pesa akakwambia mimi ni Sharifu, ujue huyo anataka kukuibia, na ule utukufu wa Mungu wa kujikurubisha naye kufanya mambo ya kuwasaidia watu hana, kwa sababu chembe ya hofu hana. Watu wana wizi. Nishawahi kupigiwa simu na dada mmoja yuko Malaysia, akawa ananilazimisha kwamba mimi ndo nimemchukulia pesa, lakini nikaja kugundua kwamba ni kijana mmoja aliyemuibia, asili yake ametokea Bagamoyo. Anawaambia watu niko Bagamoyo, mara anawaambia watu niko Tarime, mara anawaambia watu niko wapi. Amekuwa akibadilisha namba za simu, na wakishawaibia watu namba zao za simu wanabadilisha. Na ukishampigia mtu anakuambia kwamba nitumie 10,000 kwanza ili nikuangalizie, jua kabisa kwamba huyo ni tapeli. Tahadhari na matapeli wanaotumia jina la usharifu, tahadhari nao sana.
Na hawa ni matapeli wakubwa mno ambao wamegawanyika Afrika Mashariki na Kati. Ukienda Kenya, Uganda, Tanzania wapo. Na tahadhari sana na wale watu ambao wanapita katika mitaa na kufanya baadhi ya mikutano wakatoa dawa na baadaye wakatoa namba za watu wengine. Hawa ni matapeli. Ndugu zangu, kwa mapenzi makubwa sana, mwenye kuitukuza nafsi yake huyo ni sharifu. Hata wewe uliokuwa nyumbani hapo Muislamu, ndugu yangu, unaweza ukawa sharifu kwa kuitukuza nafsi yako. Man sharafa nafsahu huwa sharifu, mwenye kuitukuza nafsi yake huyo ni sharifu. Kwa hivyo upo usharifu ambao tunasema ni ukoo, na upo usharifu ambao ni jina kama majina mengine unavyoona mtu anaitwa shekhe. Shekhe na namna mbili, kuna shekhe ya utu uzima na kuna shekhe ya hadhi, heshima ya dini, cheo, ile kazi anayoifanya inayoendana nayo, amegewa cheo cha ushekhe. Sasa tusitumie majina ya watu katika kutapeli, na hii tumeiweka YouTube na tahadharisha, ishare kwa mwenzio, ishare kwa mwenzio ambaye ana nia njema kabisa, na haswa hata humu katika YouTube watu wengi sana wamekuwa wakituma mada ambazo ndani hazina mbele wala nyuma, lakini baadaye wanatumia utapeli katika kuwaibia watu pesa. Ndugu zangu, hakika inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbola mbele yenu ni mcha Mungu. Atqaku, anamjua Allah yeye peke yake kwamba mcha Mungu ni yupi. Na Allah atukinge na mabalaa, Allah atukinge na maasi, Allah atukinge na dhambi za kuwatendea wenzetu zisizostahili, Allah atukinge dhidi ya kusema uongo, Allah atukinge kwa sababu yeye ndiye hakimu na ndiye anayejua kwamba nani atakaye mhukumu hiki na nani asimhukumu hiki. Allah ndiye mwenye kujua. Sharifu Majini ni mmoja tu, masharifu wako wengi, lakini Sharifu Majini ni mmoja tu ambaye anapatikana Mabibo Mwisho, Dar es Salaam. Kila mmoja ukitua ndani ya jiji la Dar es Salaam, ukimuuliza Sharifu Majini utakuwa ni mwenye kumpata. Lakini kama utahitaji masharifu mwingine, hewallah, hiyo ni kazi kwako. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tahadhari na masharifu feki ambao ni matapeli.